Hiyo sister nimekuta hapa, nilikuwa na shida na wewe. Nashukuru nimekuona. Mimi zako bwana ndio kukupenda sana. Wewe ni mzuri sana. Mwenyezi Mungu amejua kukuumba. Eh? Mtoto angalia kuanzia chini mpaka juu. Mwenyezi Mungu amekuumba vizuri kabisa. Unaona? Yaani si nisemeje? Tamaliza maneno kwako kwa sababu wewe ni mzuri sana. Unaona? Nitaongea maneno mangapi? Ila kusema kweli mimi nimekupenda.
Hilo tu.
Shida ndio hiyo tu, hamna shida nyingine.
Haya sawa, shida hela
Kwa hiyo kama shilingi ngapi hivi kuna shida nayo wewe?
kama 20,000 tu.
Hilo tu haina shida. Vitu vizuri kama wewe. Sasa sisi ndio kuhudumia mtoto mzuri kama wewe, Mwenyezi Mungu akuumba vizuri. Sika tumia udongo gani kuumba mtoto? Hii hapa.
Give me rowdy. Give me rowdy. Give me rowdy.
Wewe mama wa kihaya wewe. Yaani unanifanya mimi
Give me rowdy.
jamani. Sasa si utulia basi. Ngoja kwanza.
Karibu karibu.
Give me rowdy.
Kwema.
Wow, kwema kwema kwema. Karibu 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 karibu.
Mzima. Salama sana.
Nzuri. Karibu sana.
Za masiku.
Nzuri za kwako.
Salama.
Za safari.
Namshukuru Mungu.
Jamani baba, karibu.
Asante.
Karibu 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 sana. Karibu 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 karibu.
Habari yako?
Ah, safi mra. Kwa vizuri. Karibu. Karibu sana. Vipi mtoto? Karibu sana.
Habari za huko za safari.
Kwema kabisa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Vipi za masomo?
Hivi hivi tunapambana.
Kweli?
Kwa dada ndio hivyo. Mimi nimerudi lakini ya safari nitasimulia. Dada, unajua nimezoea sana maisha kuishi seminarini. Ndio kwa sababu nimeona mambo ya ajabu ambayo sikuwahi kuyaona kabisa hapo awali. Huu mtaa umeharibika.
Umeharibika, umeona nini?
Ngoja baki kwa siri yangu. Maana nikisema nielezee nahisi kama natenda dhambi. Sasa dada, nahisi nimechoka sana. Nikipata maji ya leo nioge, nipumzike, alafu baadaye tuongee vizuri.
Basi ngoja twende nikakuonyesha bafuni sehemu ya kuweza kuoga.
Bili huu unaendelea kunilazimisha. Kwani lazima nifanye vile?
Kwa kweli dada,
Mm.
humu ndani kumebadilika.
Mm.
Kumebadilika sana.
Mm.
Yaani nakumbuka enzi zile nasoma, kulikuwa na meza yangu hapa nilikuwa nasomeaga hapa, lakini sasa hivi mazingira yamekuwa tofauti.
Mm. Mhm. Okay.
Alafu dada, nimekumbuka jambo.
Eh.
Yule jamaa nilikutana hapa ni nani?
Ah, yule mume wangu yule, yaani ni mume wangu mtarajiwa, lakini sijafunga naye ndoa bado.
Acha basi.
Eh.
Kwa dada unaniambia sasa hivi na mimi na shemeji yani.
Ah, yule ndo shemeji yako yani. Eh.
Ni Mkatoliki?
Yule ni Mkatoliki ya.
Kabila gani?
Ah, yule ni Mkuria.
Aisee.
Eh.
Basi kwa kwamba
Karibu.
Saizi dada.
Safi shwari.
Safi.
bali dada. Tumsifu Yesu Kristo. Dada, unaishi nao hawa?
Mm. Eh, hao ni marafiki zangu.
Kwani wanaishi ndani humu?
Eh, wanakaa humu.
Sawa.
Mm.
Maana kwa marafiki ujambo.
Mm. Ah, mimi tena marafiki ndo kila kitu mjini hapa.
Kweli?
Eh, mjini hapa marafiki ndo kila kitu yani.
Mra, mimi sikujui. Umekuja hapa, naona upo na mtu wako hii. Hii nyumba kweli ni tunafanyaga kweli mambo yetu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna yule jamaa yule aliyekuja na wewe, hii ni kama siku ya pili. Umekuja, kuna yule ndugu yake anajifanya sana mlokole. Anajua anajifanya mambo mengi. Sasa cha kufanya ni hivi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tufanye mpango. Yule jamaa hapa aondolewe. Vinginevyo atatuharibia, kwa sababu kama mimi na yule dada yake nimeanza sasa kwenda, lakini bado kama ananimind.
Sawa, lakini saa kumsukua kwenye korongo sitakuwa ni kama tumemuua sisi.
Mrao, wewe unaangalia kuume, unaangalia mambo yako. Hii dunia unaionaje?
Sawa, lakini bora tumutie wauni.
Mra, naona wauni watanichelewesha. Wewe sikiliza, wewe si umeshindwa? Niacheni, mimi najua nitamalizana naye vipi.
Give me rowdy.
Watoto siku ile
Ah, mzuri sana.
Muda sana muda. Sasa ngoja nikwambie ndugu yangu, jamii watoto kama wale nimepita nao sana, wengi afu wengi wazuri.
Ah, ndo mambo yako yale.
Huko nilipotoka huko mkoani walikuwepo kuwepo sana. Sasa unajua sisi kule sio kama huku. Huku ukipita hapa yupo, ukipita pale yupo. Kwa huku bwana nimejikuta huku nimekuja nimebadilika, afu nimekutana na wengi.
Safi kabisa.
Alafu ni wazuri.
Bana wewe unaifurahisha sana.
Siku niliyoshuka kutoka mkoa wa Mara, nafika Dar, nakutana na yule. Nashangaa, niambia, we vipi? Nataka nikulee.
Aya.
Nikasema hey, mambo yale mjini nayasikiaga kwamba kuna kulelewa, ndio haya. Kumbe yapo.
Anataka kulelewa.
Hey. Sasa ngoja sasa nikwambie kitu. Yule wewe ndo unamuona mpya. Mimi ndo nakwambia.
Acha basi.
Yule nishapitaga naye. Sema tu nilikutunzia siri tu. Mimi nisharuka naye mzee. Sasa nashangaa nini? Unashangaa nini sasa?
Kama yako umepita kwenye anga zangu.
Wewe ndo umepita kwenye anga zangu. Sema mimi nishasahau mra.
Safi kabisa.
Kuonesha mazingira mra.
Umeniweza. Umeniweza. Wewe mwita wewe. Utakufa wewe. Utakufa vibaya.
Sasa sikiliza mra. Hapa kwa nilikuwa naenda hivi. Wewe nimekuja tu nimekuona ni rafiki yangu, abidi tu nikusalimie.
Yangu. Mwita, umeniambukiza mimi ukimwi? Umeona haitoshi.
Ukimwi? Ukimwi?
Umeamua muambukize na rafiki yangu.
Ina maana wewe una ukimwi? Una maana una ukimwi? Ina maana umekuja kuniua mimi? Nakuuliza, umekuja kuniua? Umekuja kuniua nakuuliza, umekuja kuniua nakuuliza. Umekuja.